Welcome back again to Portmore Daily Report, the home of untold stories. My great fans, as we know that Linda Mwananchi Rally today is at Nakuru, and news reaching on my desk indicates that some goons are planning to attack Linda Mwananchi tour in Nakuru today. Someone from Nakuru reached to us today at around 7:30 a.m. More than 50 goons have started organizing themselves to attack Kina Edwin Sifuna, Babu Owino, and other team Migrate fans. Susan Kihika is believed to be the chief organizer. They have been threatening the opposition since. Susan Kihika, kama mnavyojua ya kwamba ni governor wa William Ruto wa UDA na amekuwa akithreaten opposition ama watu wote ambao wanakatana na vile William Ruto anasema. And recently Susan Kihika aliweza kutia Riggy G Gachagua aweze kuingia Nakuru tena kama Gachagua anajitambua. Hebu sikiza vile Susan Kihika amekuwa akithreaten opposition leaders.
Huyu mwingine anaitwa Wamunyoro, kwenye yule rafiki yetu ametoka Nyeri. Si mnamjua huyo Gachagua? Kazi ya Gachagua akikanyangisha hiyo miguu yake Nakuru, kazi ni kunitusi kila siku. Lakini mbona mnawacha ananitusi? Akwende kabisa, si ndio? Raundi hii mtamwachilia nitusi na atusi Ruto. Akikuja hapa kazi ni kusema tu Kasongo must go, kusema one term, hana agenda, hana plan, hana any ideas, si ndio? Kwa hivyo akikuja hapa tumwambie, atuambie ile atatufanyia akiwa kwa viti, sio matusi na propaganda, si ndio?
Now you have seen Susan Kihika has recently threatening opposition leaders, and today Linda Mwananchi has already arrived at Nakuru. For now wako pale hivyo church, and later afternoon waweze kuingia pale hivyo Mazembe ground ambapo wataweza kuhold a rally. And my great fans, Kenyans have already started warming up kuhudhuria hiyo rally, and this how Kenyans reacted. Fellow Kenyans, for now Edwin Sifuna, akina Babu Owino na James Orengo and the other team akina Pauline Njoroge for now wako at the church, and later waweze kuingia hapo hivyo saa 8 at the rally. And this is the video ambapo wako pale hivyo kanisani.
Amen, amen, amen. Mpatie Bwana shangwe na vigelegele. Mpatie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Tunaenda vizuri. Tunawapisha wale wageni wetu wanapoingia wapate kila mmoja kiti. Kwa hivyo wale wanaoshughulika hakikisha wamepata mahali pa kuketi, wale wageni wetu haswa wale wageni wetu wahakikishe wamepata mahali pa kuketi. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa hivyo nisaidie tuweze kuimba wimbo wa mwisho, alafu tuweze kuendelea. Wimbo wa mwisho. Asante sana. Wale wote tulikuwa tumeketi row 1, row 2, row 3 and row 4. Tunaomba msonge nyuma. Sasa ndio wakati wa kusonga nyuma kwa sababu wageni wanaingia. Asante sana wageni, wapigie makofi wageni wetu, wapigie tena makofi wageni wetu, wapigie tena makofi wageni wetu. Asante sana, asante sana, asante sana. Wanapopata nafasi ya kuweza kuketi na kwenda. Naomba kumpisha mwenzangu, naomba tuweze kutulia kwanza, tuweze kutulia. Naomba tuweze kutulia, naomba tuweze kutulia, alafu nilete kikundi cha sifa na kuabudu, alafu Ninapo sifa na kuabudu tukuje mbele, wale wengine tunapoketi. Naomba wote mpige tena Bwana makofi, pigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi, mpigie Bwana makofi. Asante sana, asante sana, asante sana, na asante sana, asante sana. Naomba kumleta mwenzangu ambaye anachukua zamu kwa wakati huu. Nilikuwa wenu tena wa karibu na nawatakia mema. Kabla ya hayo, vijana wetu tafadhali tusonge. Kama wewe ni security, tusonge. Musa, Musa.
Great fans, as you have heard, Susan Kihika amekuwa akithreaten opposition leaders na amekuwa akisema ya kwamba Nakuru ni ground ya two term na Linda Mwananchi ground mjue ya kwamba ni opposition, na hapo hivyo hawakuji kumake William Ruto popular, wanakuja kumake unpopular. Na fellow Kenyans hapo hivyo ni direct kuonekana ya kwamba goons lazima zikuwe zimeplaniwa. For now, Linda Mwananchi group mazee akina Edwin Sifuna, Babu Owino wako kwa church, and this is the video dorita waweze kuingia hapo hivyo Mazembe ground hapo hivyo Nakuru Rally. So my great fans, Kenyans are warming up for now ku attend Nakuru Rally. Even Nakuru residents wameanzia ku warm up, kila kitu iko seti sai. After church wanaingia to Mazembe ground, fellow Kenyans waweze kuhutubia watu residents wa Nakuru, and we expect everything will be good. We expect hakuna goons watakuwa hapo hivyo na mambo yote itakuwa salama and everything will be safe. Now fellow Kenyans, after Nakuru rally, mjue ya kwamba tunaenda hadi Kisumu, and Kisumu ndo kutakuwa na tension rising juu ya kwamba recently Godfrey Osotsi aliweza kuatakiwa Kisumu, and Linda Mwananchi they declared that lazima waende hapo hivyo Kisumu. Now after kusema lazima waende Kisumu, some residents of Kisumu wameweza kusema ya kwamba hawataweza kuruhusu akina Edwin Sifuna waweze kukanyanga Kisumu juu ya kwamba Kisumu ni political base ya William Ruto. Look how Kisumu resident told Sifuna.
Mimi nataka kuambia Bwana Sifuna, wewe Sifuna tumekuonea 18 na kukanyaga Kisumu hautakanyaga. Sisi kama supporters wa Rais William Samoei Ruto tumesema Kisumu imekuwa locked na hatutaki madoadoa. Wewe kukanyaga Kisumu utakubaliwa, na babu asikudanganye. Hata huyo babu hiyo siku hapo Nyalenda mali alikuwa nadhani hata amesomea iko locked, hakuna kuingia. Sisi tumeamua madoadoa tutaki Kisumu, tuko ndani ya broad base na hiyo ndo mahali tuna support. Sisi hatutaki mchezo. Na kitu ya pili, namshukuru Rais William Samoei Ruto. Umeona kuwa watu wa Shabana wameteseka sana, watu wa Gusii. Rais aliweza kuweka pale camp, na sisi tunataka tunamsupport 100%. Endelea, endelea kuchapa kazi, au wengine wakipiga pang'ang'a, endelea kuchapa kazi. Lakini sisi kama supporters wako kutoka Nyanza, Rais, tunakuashua hapo zoning tumeshafanya hapo zoning na barrier tumeweka. Sifuna hata kanyaga, hata kanyaga. Tunasikia anasema ati ataingia huko, tukipenda tumuue bwana. Hapo ndio utajua tunachapanga watu. Hata rais wa nne wa hii nchi alikuwa anaogopa kuingia Kisumu. Hata rais wa tatu wa hii nchi alikuwa anaogopa kuingia Kisumu. Hata Rais William Samoei Ruto before akuje aongeleshe watu wa Kisumu mzuri, hakukuwa anaingia Kisumu. Sasa wewe Sifuna, Sifuna tu. Wewe mtu ambao tumekuvalisha Pampers. Wewe mtu ambaye umekula na jina yetu, unaweza kutuambia tutaingia Kisumu? Bwana, ukiwa mwanaume ukuje Kisumu.
Fellow Kenyans, as you have seen vile mambo iko manze, it's like goons are allegedly being planned manze kuweza kuvuruga hizi rally hapo hivyo Kisumu, even Nakuru today, but we hope everything will be good. Stay locked in, stay tuned in. I will keep updating you what will be happening on Linda Mwananchi Rally, and kindly subscribe if you haven't subscribed.
Like this video so that it can be recommended to many people, and also share your opinion here down. So my great fans, hivyo ndivyo mambo ilivyo. We hope hapo hivyo Nakuru mambo itakuwa fiti na hatutaki kuona police officers juu recently police officers wanatumwa kuliko waweze kuweka usalama, wanakuwa ni wao wana rob tear gas and live ammunition. So my great fans, recently Babu Owino aliweza kusema ya kwamba hataki kuona police on any rally manze. So we expect there will be no police here manze, and everything will be in control. I will keep updating you. Continue subscribing, continue liking till we meet next time again. Thank you.